Kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.
Maandiko matakatifu yanasema, hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Nena nami tena maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na mstari wa 28 kwa sehemu. Biblia inasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Amen.
Haleluya, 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 haleluya! Ninawasalimia sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimia sana katika jina la Yesu aliye hai. Yeye ni mwanaume anaishi milele. Yeye ameketi juu sana mahali palipoinuka pa juu mno, na kila mwamini ana uzima tele ndani yake. Hakuna aliyemfuata Yesu akabaki kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakualika kila unaisikia hii sauti, unaweza ukasogea katika hivi viwanja. Haijalishi una magonjwa, ninakualika njoo, Yesu atakuweka huru. Haijalishi ni kiwete, Yesu atakusimamisha. Ninakualika wewe ambaye umeminywa na wachawi, Yesu atakuweka huru. Popote unaponisikia, anakualika kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasema njoo, maana Bwana amekukusudia ili akuweke huru. Haleluya, haleluya. Ninamwinua Yesu wa msalaba. Ninamwinua Yesu anayeishi. Ninamwinua Yesu. Hatumhubiri Yesu marehemu, tunamhubiri Yesu anayeishi, na ndani yake tunaishi, ndani yake tuna uzima, ndani yake tunakwenda, ndani yake tuko salama. Ndiyo maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya ile sura ya 24 kuanzia mstari wa 17, anasema hivi, mtu wa Bwana nisikie vizuri. Anasema hivi, hofu, hofu na shimo, lakini pia na mtego viko juu yako wewe mtu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hivi ya kwamba kila anayejaribu kuishinda hofu lazima atumbukie katika shimo, na akijaribu kutoka katika shimo lazima mtego umnase. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha hivi, yoyote yule, haijalishi cheo chake, haijalishi elimu yake, haijalishi maarifa yake, haijalishi fedha zake, kama huna Yesu unakabiliwa na hivi vitu vitatu. Kama maisha yako hujampokea Yesu, kama njia zako hujamkabidhi Yesu, ujue kabisa unateswa na vitu vitatu. Cha kwanza unateswa na hofu, unateswa, lakini pia ukishakamatwa na hofu, shetani anakuvutia shimoni. Ukishaingia shimoni huwezi kutoka tena, unanaswa na mtego, na hiyo ndio mauti ya moja kwa moja. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hizo shida, hiyo ni mifumo ambayo shetani ameweza kuitengeneza ndani ya maisha ya mwanadamu asiye na Mungu, aweze kuendeshwa na hiyo mifumo ya kwamba mwanadamu yoyote yule mwenye mwili ambaye hatakuwa na Yesu lazima aendeshwe na hofu, lakini pia akishakamatwa na hofu lazima hatua inayofuata atumbukie shimoni. Akishaingia shimoni, akitaka kufanya jitihada za kutoka pasipo neema ya Kristo, ajue kabisa atanaswa na mtego, hawezi kuchomoka hapo. Lakini leo ninazo habari njema, jioni ya leo ninazo habari njema za Yesu wa msalaba. Ni kweli ya kwamba Ibilisi ametengeneza hiyo mifumo mitatu inayo.
Maisha ya watu ameweza kukamata katika hofu, umekamata katika vifungo vya mashaka, maisha yako yamejaa na mashaka, hauna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika usiku unasema afadhali ifike asubuhi, ikifika asubuhi hali ni mbaya. Haleluya, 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 haleluya. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa kuna mfano mmoja, kuna mtu mmoja mahali hapa alikamatwa na mtego wa kwanza ambao ni hofu. Ilipomwingia hofu ya kuumwa, akaona kabisa mauti inanikamata, akasema hatua inayofanya hapa ni kukimbilia kwa mganga wa kienyeji, asijue kwamba ni njia ambayo inampeleka shimoni. Na baada ya kuingia kwa mganga, kila akifanya jitihada za kutoka shimoni anaambiwa atoe kafara. Kila akifanya jitihada za kutoka katika shimo anakuta mambo ni magumu zaidi, anakuta damu za ndugu watoto wake na ndugu zake zinaendelea kumlilia. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno la uzima, ewe mwenye mashaka, ninalo neno la uzima, ewe uliyekamatwa na hofu, ninalo neno la uzima, ewe ambaye umekamatwa na uganga, ninalo neno la uzima, ewe ambaye umekamatwa na uchawi, ninalo neno la uzima ambalo Yesu Kristo msalaba amekusudia leo ulipokee. Ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ataingia ndani yako, atakubadilisha. Na hiyo mifumo mitatu ya shetani ambayo ni hofu na mwisho shimoni na mwisho mtego haiwezi kufanya tena kazi katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Anasema mstari wa 18, kila aliyejaribu kufanya jitihada ya kuweza kushinda hofu alijikuta amenaswa, ameingia shimoni. Kila aliyefanya jitihada za kutoka shimoni alikuta amenaswa na mtego. Nataka nikwambie ndugu yangu, haya maisha bila Yesu huwezi kushinda kwa akili zako za kijanja janja. Lazima umkaribishe mwanaume wa wanaume, lazima umkaribishe mfalme wa wafalme. Anapoingia ndani yako anafanya jambo jipya. Anapoingia ndani yako anakurekebisha. Anapoingia ndani yako anakugeuza, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya. Haya, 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 haya. Yesu yupo, Yesu wa msalaba yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu anasema na wewe mama, anasema na wewe kijana uliyekamatwa na ulevi, anasema na wewe binti uliyekamatwa na uzinzi, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na upenda mstari wa 19 akasema hivi, dunia kama kuvunjika imevunjika mno, dunia kama kuharibika, yani ina hali mbaya mno, imeharibika mpaka imefika point hakuna tena matumaini ya kuweza kuimarika tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali tulionayo katika dunia sasa imefika papaya, dunia imefikia papaya. Anasema dunia inalewalewa kama mlevi, dunia imekosa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia imemkataa Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndio maana imevunjika mno, ndio maana imeharibika mno, ndio maana imepoteza kabisa matumaini, ndio maana imepoteza kabisa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ukienda kwa viongozi, hata viongozi hawana majibu kwa ajili ya dunia. Ukienda kwa wasomi, wamepigwa na kitu kizito, hawana tena majibu kwa ajili ya dunia, kwa sababu dunia ilipofikia ni pabaya mno. Wewe mwenye kutumainia dunia, amesema hivi, jua ya kwamba dunia itaanguka wala itasimama tena. Wewe unayeshikamana na dunia, anasema hivi, dunia itaanguka wala itasimama tena. Ninakuita leo kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Ninawaita vijana, ninawaita wamama, ninawaita wababa, ninawaita vijana, nawaita na wazee. Njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Acha kujishauri shauri mara mbili mara tatu, dunia inakwenda kuanguka. Kama una Yesu hauna salama. Haleluya, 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 haleluya. Ingia na wewe ndani ya Yesu ili uweze kuketishwa pamoja naye, ili aweze kukuondolea hatia yako, ili aweze kukusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umefanya maovu mengi, ni kweli umefanya uovu wa kila namna ambayo yamkini ukiutafakari unaona kwamba umekuzidia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe mwana wa Mungu Yesu Kristo. Anasema ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu na za kutisha, mimi Yesu mkiniamini na kunikubali, nitaziondoa dhambi zote, nitawapatanisha pamoja nanyi, hamtakuwa tena watumwa, nitawaita rafiki zangu. Haleluya, haleluya. Hani hapa na kaumbo kangu haka, mimi ni rafiki wa Yesu eti. Wewe sio unasubiri nini? Mimi ni rafiki wa Yesu. Njoo, njoo, njoo ili uwe rafiki wa Yesu. Nakukaribisha uwe rafiki pamoja na Kristo, maana ukishakuwa pamoja na Kristo anakubeba, anakuthamini, anaenda pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe. Njoo wewe mwenye kulemewa, njoo. Haleluya, haleluya. Tumuinue Yesu, tumuinue kwa vigelegele na makofi mazito. Ainuliwe Mwokozi, ainuliwe. Maamuzi ni ya kwako, uamuzi ni wa kwako, kama kweli umeisikia, lakini uamuzi upo na wewe. Je, uendelee kuambatana na dunia ili uanguke pamoja na dunia, au muamini Yesu ili uwe salama, au muamini Yesu ili akutoe na mizigo ya magonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia wewe jaribu tu uje, hata kama umesumbuliwa wewe ni kiziwi, sijui wewe ni kipofu, nakwambia njoo, utamwona Yesu anayeishi. Yesu anaishi, Yesu anaishi, Yesu anaishi, Yesu anaishi. Ni kweli walikuwepo mitume wengi, tena wana majina makubwa katika mambo mengi. Walikuwepo manabii wengi na mitume wana majina makubwa katika dini zenu, lakini ametokea mwanaume mmoja tu ambaye historia yake haijaweza kuvunjwa na yoyote. Huyo ndiye ninayemhubiri jioni ya leo. Ukimpokea na kumwamini huyo, yeye anakuwa rafiki yako na atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa tena na sababu ya kuhangaika na kutangatanga. Hebu jihurumie mwenyewe. Maisha yako yamekuwa ni ya kutangatanga, maisha yako yamekuwa ni ya kutangatanga huku na kule, lakini bado amani ndani hauna, lakini furaha ndani hauna. Umejaa masikitiko, umejaa huzuni za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona hayo masikitiko, akaziona huzuni za watu wa Bwawani, ametuleta watumishi wake ili tuihubiri kweli, nayo kweli kuweke huru. Iamini hii kweli, ewe mtu wa Bwawani, iamini ili Yesu aweze kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaitia katika hii neema ya Kristo muweze kufurahia huo ushirika wa mwana wa Mungu, muweze kufurahia huo upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema imekujia mtu wa Bwawani, usije ukazania tena itakuja neema ya namna hii. Imekujia leo, kuna makusudi ya leo, lazima uikubali leo ili uweze kuwekwa huru leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado nasema na wewe mwenye moyo mgumu, tuongee kwa lugha ya namna gani? Yesu anakuita kwa lugha ya upendo. Anasema mwanangu, njoo. Mbona unahangaika sana? Mbona ndani umejaa hatia za kutosha? Njoo, njoo, njoo. Mbona magonjwa yamekulemea sana? Mbona vifungo vimekulemea sana? Anakuambia njoo. Anakuambia uje, uje, uje mama, uje baba, uje kijana. Yesu atakufungua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaita tena vijana kwa Yesu. Ninawaita tena wamama kwa Yesu. Ninaita tena wazee kwa Yesu. Nawaambia njooni kwa Yesu. Yeye atawaweka huru. Yeye atawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie siri moja. Ukisoma Zaburi mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 4, anasema hivi: mbona mataifa wanafanya ghasia? Mbona mataifa wanatafakari ubatili juu ya masihi wa Mungu, juu ya watu wa Mungu? Wanasema tuwamalize watu wa Mungu, wanasema tuwanyonge watu wa Mungu, wanasema tuwaharibie watu wa Mungu. Lakini naupenda mstari wa 4, anasema wanapofanya vikao hivyo vyote, wanapofanya hayo matakataka yote, yeye aketie mbinguni, yeye aketie mbinguni, ambaye ndiye baba yetu, ambaye ndiye Yesu wetu, anasema anawacheka maadui zetu, anawafanyia dhihaka kwa sababu hawana uwezo wa kutudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaingia ndani ya Yesu, ili wachawi wakuweze, ni lazima kwanza waanze kumloga Yesu. Ngoja nikwambie, hiyo story anaifahamu vizuri shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alipofufuliwa alimpokonya mamlaka na uwezo shetani, akamkanyaga akamseta chini. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ndio uzima na ujasiri tulionao ndani ya Yesu Kristo, ya kwamba sisi tuliomwamini na tumekaa ndani ya pendo la Kristo, hakuna cha kutudhuru, hatulogeki, hatulogeki. Haleluya. Kama uamini wewe, unda jeshi la kijiji kizima uje, utamalizwa kama vile mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiingia ndani ya Yesu, hata ndugu zako wangetafakari ubatili, nataka nikwambie hawatafanikiwa, hayatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Naipenda na Zaburi ya 42 ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema hivi, nakupa pole sana wewe ndugu yangu ambaye una sita sita kuja kwa Yesu. Unasema ninayo ndugu, ninayo rafiki. Ngoja nikwambie, weka mipango na Yesu. Weka mipango na Yesu. Yesu abadiliki. Weka mipango na urafiki na Yesu. Yeye abadiliki. Hata kama umechoka sana, yeye atakwenda pamoja na wewe. Hata kama umepezwa umeachwa, yeye atakwenda pamoja na wewe. Rafiki mwema ni Yesu. Ngoja nikwambie sasa hiyo Zaburi 42 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, adui zangu hawanitaji kwa mema, adui zangu wananitaja kwa mabaya. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyokutaja wewe mama, ndivyo anavyokutaja wewe baba, ndivyo anavyokutaja wewe kijana ambaye hauna Yesu, ya kwamba kaka kijana katakufa lini, jina lake likapotea. Huyu mama atakufa lini, jina lake likapotea. Hayo ndiyo maneno ya maadui zako, hayo ndiyo maneno ya shetani, hayo ndiyo maneno ya waganga. Wanasema atakufa lini, jina lake likapotea. Lakini sisi ambao tupo ndani ya Yesu, hata ungekaa vikao na vikao ukasema hawa vijana watakufa lini, majina yao yakapotea. Ndio kwanza tunazidi kunawiri, ndio kwanza tunazidi kustawi, ndio kwanza tunazidi kutunda ndani ya Yesu, tunazidi kumuona Bwana akiendelea kutupigania na kuambia na wewe mpokee Yesu. Au akishaingia ndani yako, hata adui angekaa vikao vya namna hiyo kusema utakufa lini, jina lako likapotea. Nataka nikwambie watakufa wao, wewe utaendelea kuona uzima, utaendelea kuona watoto wako, utaendelea kufurahia wokovu, utaendelea kuyafurahia maisha. Ila pasipo Yesu, nataka nikuhakikishie kabisa, wachawi, waganga na maadui zako na wengine ni ndugu zako, wanakutaja kwa hayo maneno mabaya kwamba utakufa lini. Ni kweli kwa nje mnacheka, mnapatana, mnagonga na tano, lakini ndani wanasema huyu atakufa lini, jina lake likapotea. Lakini ukitaka ujiloge, njoo kwetu sisi wenye Yesu. Hata ungekaa asubuhi mpaka jioni mpaka mchana, hata ungekaa mwaka mzima na miaka 10 na miaka yote ukatujadili ya kwamba tutakufa lini, majina yetu yakapotea, unapoteza muda, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu. Aliye ndani yetu ni mkuu sana, ni mkuu sana, ni mkuu sana. Haleluya, haleluya. Ninao ujasiri kusema Yesu anaponya magonjwa, ndivyo alivyo. Yesu anaokoa, ndivyo alivyo. Yesu anaponya viwete, ndivyo alivyo. Yesu anaweka huru waganga na wachawi na kila namna, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaponya magonjwa yote, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anawapenda watu wa kabila zote, ndivyo alivyo. Anakupenda na wewe mama uliyepigika na dunia, ndivyo alivyo. Anakupenda na wewe dada uliyejikatia tamaa, umejikatia tamaa mwenyewe, huoni tumaini. Njoo kwa Yesu, liko tumaini, maana ndivyo alivyo, ndivyo alivyo Yesu, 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 ndivyo alivyo Yesu. Ndivyo alivyo Yesu, ndivyo alivyo Yesu. I say come, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Ndivyo alivyo, anaponya magonjwa, anaweka, anawapatia watu amani tele, anawaponya watu. Ndivyo alivyo Yesu, ndivyo alivyo Yesu. Anakupenda kuliko hata mme wako, kuliko hata mke wako, kuliko hata boyfriend wako. Anakupenda Yesu, anakupenda mno. Amekuletea hizi habari, anakuambia mwanangu njoo, umeteseka na dunia njoo, umeteseka na mizimu ya kwenu njoo, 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 njoo. Yesu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika hatua ya mwisho ya kumalizia, naomba tusogee. Naomba tusogee katika uwanja. Tusogee hapa madhabahuni. Yesu ana jambo na wewe mama. Yesu ana jambo na wewe baba. Yesu ana jambo na wewe kijana.
Yesu ana jambo na wewe binti uliyejikatia tamaa, uliyekatia tamaa maisha yako. Yesu ana jambo na wewe jioni ya leo. Anataka kuweke huru kabisa. Anataka kufungue. Na wewe uliyelemewa na magonjwa, uliyelemewa na uchawi, uliyelemewa na dunia, anakuambia mwanangu njoo. Kumbuka maneno ya mwanzo nimesema ya kwamba dunia kama kuvunjika imevunjika sana. Dunia kama kuharibika imeharibika sana. Hapana tena tumaini katika dunia. Wote wanaoiangalia dunia wajue kabisa wanaenda kwenda kuanguka pamoja na dunia, wala hawatasimama tena. Wanaheri watu wale ambao wamemfanya Bwana kuwa mwokozi na maisha yao. Wanaheri wale ambao Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Maana ijapotetemeka milima, maana ijapobadilika mifumo ya dunia, ijapobadilika mifumo ya ulimwengu, walio ndani ya Yesu wana salama. Walio ndani ya Yesu wana salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umezunguka miaka mingi bado hujapata jawabu la maisha yako. Umezunguka kwa muda mrefu bado hujaona tumaini. Liko tumaini jioni ya leo. Liko tumaini jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wote tusogee kabisa, sogea. Una mgonjwa upo naye, njoo, sogea. Yesu atamfungua kabisa. Umelemewa na uganga na uchawi, njoo. Yesu atakufungua kabisa. Dhambi imekulemea, njoo. Yesu atakuweka huru kabisa. Yesu atakusamea uovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni makusudi ya Mungu watu wote waokolewe. Ni mpango wa Mungu watu wote waokolewe. Ni makusudi ya Mungu watu wote wawekwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusogee na tulio pembeni tusogee. Yesu ana jambo na maisha yako. Anataka kukomboe. Anataka kuweke huru. Anataka kufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hapa na una magonjwa, unalemewa na dhambi, naomba tusogee mbele kabisa. Yesu kuna jambo anataka fanya kwa ajili ya maisha yako. Yesu anataka kuweke huru kabisa. Naomba tusogee. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee kabisa. Yesu anataka tuweke huru.